Tamani kuboresha hali ya wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na wazee pia, makundi yale ambayo ni kandamizi, yaliyokandamizwa, sio kandamizi, yaliyokandamizwa. Kwa hiyo tukaona tuwaombe wizara tufanye nayo kazi kwa pamoja kwenye masuala haya. Nadhani unafahamu hilo jukumu letu. Sasa hiki kikao ni mwendelezo wa kikao kazi. Tulikuwa toka wiki iliyopita tulikuwa hapa, tulikuwa na kaibu kamishna, tukamuona, tukafanya kikao na katibu mkuu wa maendeleo ya jamii, wizara kuu ya maendeleo ya jamii, tukatoka na mkakati mwisho wa siku. Sasa huu mkakati nitausema kwa haraka haraka, lakini najua baadaye tutaujadili kwa kina ili tuweze kufanyia kazi. Ya kwanza, tuseme tutaimarisha huduma za usuluhishi wa mapema wa migogoro ya familia, kwa sababu tuligundua kwa mujibu wa watu wa maendeleo ya jamii wametuambia, ustawi wa jamii walisema migogoro mingi ya ndoa ndio inayosababisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu, mazingira hatarishi. Na tulipewa takwimu sijui ni asilimia 40 nadhani ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, mazingira magumu wametokana katika migogoro ya ndoa iliyovunjika, ndoa zilizovunjika ndio zikazalisha hao watoto. Kwa hiyo ina maana watu wakikaa kwenye ndoa vizuri, basi watalea watoto wao vizuri na hata watoto hawatakwenda nje kwenda kukaa mtaani. Kwa hiyo tutashughulikia hilo swala, tusema tutaandaa mwongozo wa mabaraza ya usuluhishi wa ndoa pamoja sisi kama wadau. Najua wizara inaandaa, lakini sisi kama wadau tutaweka input zetu. Tutajenga uwezo wa usuluhishi wa hayo mabaraza. Tuligundua pia yana changamoto, hasa wazee wa mabaraza, wengine wamefundishwa, wengine hawajafundishwa, wengine wamesahau, sheria pia zimebadilika badilika. Kwa hiyo tutajenga uwezo, lakini usimamizi wa hayo mabaraza na kadhalika. Lakini tukasema tutaimarisha kwa pamoja sisi kama wadau pamoja na wizara huduma ya haki za mtoto kisheria na marekebisho ya tabia. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi ya kuboresha shule zile za maadilisho, tutasaidiana na wizara ya rasilimali sehemu mbalimbali. Kuna mahabusu za watoto tunaona ni chache, tutafanya ushawishi kuboresha hali ya zile mahabusu za watoto. Lakini kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ilikuwa ni kuimarisha haki, matunzo na ulinzi wa wazee. Na pia tutaifanya pamoja kusaidia senior citizens waweze kufanya vizuri zaidi na kuona kwamba walitumikia nchi hii na wakalipa kodi na wakafanya kazi wakalima tukala chakula, baadaye wameshachoka, hatuwezi kuwaacha. Lakini mwisho wa siku pia kuimarisha huduma kwa watoto wanaokatisha masomo kutokana na mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni. Tutafanya makongamano ya TASO Social Welfare kushirikiana na wizara, tutakuwa kama wadau kuchangia makongamano ya TASO na vikao vinavyohusiana na hivi. Lakini mwisho wa siku tukasema tutafanya MOU, Memorandum of Understanding. Nadhani iko kwenye drafting stage sijui nadhani. Kwa hiyo tuta draft ili tuviweke vizuri kwenye maandishi, tuweke priority, nini kinaanza, nini kinakuja mbele, alafu tuweze kutekeleza. Mwisho wa siku nchi yetu ipate maendeleo na ustawi mzuri wa jamii zetu, hasa kwa ustawi wa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu, bila kuwasahau wazee wetu.